Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahali zake na maswahaba wake. Karibu katika mafunzo haya muhimu ya Kiislamu. Leo tutajifunza dua za kusoma unapozuru makaburi na mafunzo makubwa yanayopatikana katika kuzuru makaburi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba zuruni makaburi, kwani yanakukumbusha akhera. Hii inaonyesha wazi kuwa kuzuru makaburi si ibada ya hofu, si jambo la kishirikina, bali ni suna yenye hekima kubwa. Lakini swali muhimu ni Muislamu anapokwenda makaburini anasema nini? Anasoma dua gani? Nia yake inapaswa iwe vipi? Video hii imeandaliwa ili kumfundisha Muislamu maneno sahihi ya kusema, kurekebisha makosa yanayofanywa na wengi, kukuza elimu na utulivu wa moyo. Makaburi ni darasa la kimya, yanatufundisha bila sauti, yanatukumbusha kuwa kila nafsi itaonja umauti. Waliotutangulia walikuwa kama sisi, walipanga, walifanya kazi, walitamani maisha marefu, lakini muda wao ulipofika hawakuomba mali, hawakuomba umaarufu, waliomba rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, mafundisho ya dua. Kwanza kabisa unapokuwa umefika mahala pa makaburini, basi jambo la kwanza, nia ya kuzuru makaburi. Muislamu anapokwenda makaburini, nia yake iwe kukumbuka akhera. Nia yake iwe kukumbuka akhera, kuwaombea waliotutangulia, kujifunza unyenyekevu. Hakuna kuomba kwa waliokufa. Hakuna kuomba kwa waliokufa. Hakuna kuwaomba msaada, bali kuwaombea. Sasa baada ya kuwa umefika makaburini, ni dua gani inapaswa uwaombee hao walio makaburini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua hii. Ningependa dua hii ndugu yangu Muislamu uisikilize vizuri na uikariri. Ikiwa hautoweza kabisa, basi naomba uniandikie kwenye komenti kwamba dua hii naomba unifundishe, uniandikie kwa Kiswahili. Inshallah itakuandikia. Utasema hivi: assalamu alaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ndugu yangu, hii ni dua ambayo inatakiwa uisome unapokuwa makaburini. Nairudia tena, assalamu alaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Manake ni kwamba amani iwe juu yenu enyi wakazi wa makaburi, miongoni mwa waumini na Waislamu. Hakika sisi Allah akipenda tutawafuata. Hii ni salamu ya heshima na ukumbusho wa mwisho wetu. Kwa hivyo hapa chini kuna dua pia ya kuwaombea marehemu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa umefika makaburini, pengine labda haujui Kiarabu, dua hiyo pengine haujui maneno hayo ya Kiarabu, basi unaweza ukasema hivi: ewe Allah, wasamehe waliotutangulia, wapokee kwa rehema yako, waepushe adhabu ya kabri, waangazie makabri yao kwa nuru. Ewe Mola, ikiwa walikuwa wema, waongoze mema, ikiwa walikuwa wakosefu, uwasamehe. Mafunzo kwa aliye hai. Ndugu yangu, ni nini tunajifunza sisi ambao tu tulioko hai. Makaburi yanatufundisha kwamba jambo la kwanza kabisa ni kujirekebisha tabia, kuongeza ibada, kuacha dhambi, kuharakisha toba. Yaliyo mbele yetu ni akhera, yaliyo nyuma yetu ni dunia inayopita. Ndugu yangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wanaokumbuka mauti kabla hajafika. Atujalie tuendee akhera kabla tujaitwa. Waliotutangulia tuliwaombea rehema, tunajifunza kutoka kwao, tunajiandaa kufuata njia yao. Ewe Allah, ujalie mwisho wetu uwe mzuri, ujalie kabri liwe mwanzo wa faraja, si adhabu. Baada ya kuelewa salamu na dua za msingi za kusoma makaburini, katika sehemu hii ya pili tutaendelea kujifunza dua za ziada na maneno ambayo Muislamu anaweza kuyaongeza kwa ajili ya waliotutangulia. Ni muhimu kufahamu kuwa hakuna dua moja tu. Muislamu anaruhusiwa kuomba dua nyingi kwa lugha ya Kiarabu au lugha yake, mradi dua hizo ziwe kwa kumwomba Allah, kwa kuwaombea waliotutangulia bila kwenda kinyume na akida sahihi. Kwa hivyo hapa kuna dua ya kuwaombea wote kwa ujumla. Muislamu anaweza kusema, ewe Allah, wasamehe waumini wote waliotutangulia, wanaume na wanawake, wakubwa na wadogo, waliokufa zamani na waliokufa karibuni. Ewe Mola wetu, wasamehe wazazi wetu, ndugu zetu na wote waliokuwa na haki juu yetu. Hii ni dua pana, inafika kwa kila Muislamu aliyelala kabrini. Na dua ya pili ni dua ya kuombea na rehema na upanuzi wa kabri. Katika dua Muislamu anaweza kuomba akasema, ewe Allah, lipanue kabri lake, lifanye liwe jepesi na la amani, lijalie nuru na faraja, usilifanye liwe la dhiki wala la giza. Ewe Mola wetu, mpe usingizi wa amani mpaka siku ya Kiyama. Dua hii humfundisha Muislamu kufikiri hali ya kabri na kujiandaa mapema. Na dua ya tatu ni dua ya kuomba ulinzi dhidi ya adhabu. Muislamu pia anaweza kusema, ewe Allah, mkinge na adhabu ya kabri, mkinge na fitina za kabri, mkinge na adhabu ya moto. Hakika hakuna kinga, hakuna msaada isipokuwa kutoka kwako. Hii ni dua muhimu sana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuomba kinga dhidi ya adhabu ya kabri. Na dua ya nne ni dua ya kuwaombea kwa matendo mema. Unaweza kusema, ewe Allah, kama alifanya mema yapokee na yaongezee, kama alifanya makosa msamehe kwa rehema yako.